Kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar Rashid Mzee Abdalla amewahakikishia wananchi kuwa ujenzi wa soko la Chuini unaoendelea usiku na mchana umelenga ujenzi huo kumalizika kwa muda uliotarajiwa. Akitoa maelezo juu ya ujenzi huo, amesema wananchi wamekuwa na matarajio na shauku ya kutaka kulitumia soko hilo ambalo linajengwa na kusimamiwa na kikosi cha zimamoto na uokozi. Hivyo amewatoa wasiwasi kwamba watafaidika na soko hilo licha ya kujitokeza changamoto ya kutuama maji ya mvua katika hatua za awali.
Lakini kwa sasa imetulazimu tufanye kazi usiku na mchana kama ambavyo tumewaahidi viongozi wetu wakuu, ili kuweza kufikia malengo yale yaliyotakiwa, kwamba ujenzi ule ulitakiwa umalize kabla ya sherehe za mapinduzi kwa kutimiza miaka 60.
Naye Shadia Fauzi Mohamed, msanifu majengo na mshauri elekezi kutoka wakala wa majengo Zanzibar ZBA, amesema kwa sasa wapo hatua ya kumwaga zege ghorofa ya mwisho na baadaye kuingia katika hatua ya kuwezeka.
Na tayari amesha cast gala tatu na imebaki gala moja kubwa ambazo na mbili ndogo za katikati. Na anapomaliza hatua hii ina maana tayari yuko tayari kwa ajili ya kujiandaa na kuwezeka, kwa maana hii ndo last floor katika soko lake la Chuini.
Mfanya biashara ya samaki na mboga mboga katika soko lisilo rasmi liliyopo pembezoni mwa barabara, Salim Mohamed Kombo, amesema wana matumaini ya kuendesha biashara zao katika soko hilo ambalo litakuwa lipo rasmi.
Tunategemea matarajio yetu tutakapomaliza soko, na sisi tutaomba nafasi za kuweza kuingia ndani ya soko, kwa sababu hali ya soko unayoona, wafanyabiashara unawaona, na sisi tulikuwa tunaomba sehemu ambayo baada ya kumaliza soko letu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A Mbaraka Saidi Hasuni amewataka wafanyabiashara wa maeneo ya Chuini na vijiji jirani kujitokeza kutuma maombi ofisini na kuorodhesha aina ya biashara wanazotarajia kuzifanya.
Wananchi wasiwe na wasiwasi, lile soko ni kwa ajili ya wananchi. Serikali hii ya awamu ya 8 imeamua kujenga masoko hayo na kuboresha ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo waweze kufanya biashara katika mazingira yaliyokuwa sahihi na yenye kuvutia.